Pale nisitoke mimi naendelea kutafuta. Sasa mimi wamechukulia kwangu, yaani wametafutia kwangu. Hapa mimi naanzia wapi sasa? Life is unfair to me. I don't know where I need to go. Ah.
Bosi wangu vipi bana? Mbona wanidai wanipeleka mbio hivyo na tumefanya biashara muda mrefu bana? Nimekwambia mzigo wako by kesho asubuhi itakuwa iko tayari. Tusipelekane hivyo, mimi tumefanya nayo biashara muda mrefu, si mara ya kwanza hii. Sasa hata kama umenilipa pesa ndio unipeleke mbio hivyo. Subiri pesa yako wajua iko mikononi mwangu, iko safe bana. Hata naelewa. Si umenipa hata milioni 1 tu, wajua ile pesa ingine wewe ndio umebaki nayo, na milioni 1 kutafuta mzigo ni balaa. Ah, kwa hivyo tunaongeza, kuna kazi ingine tofauti. Sawa basi, mzigo wako by kesho asubuhi utakuwa tayari, maanake nimeandaa jioni jioni hivi itakuwa tayari. Sawa bosi. Sasa watu wengine bana hawaelewi bana, hao mabosi, mtu amekupa kazi leo anataka tayari mzigo leo leo. Mambo gani haya sasa? Na huyu dogo we, umetoka wapi dogo we?
Yaani shida haziishi.
Hebu njoo hapa kwanza, njoo. Umetoka na wapi? Kuna hakuna njia. Harakisha, nakwambia uje hapa.
Sasa sindadungwa.
Njoo hapa. Ulikuwa waenda wapi ndio udungwe?
Mimi nimeibiwa. Tunaona hata nakanyaga.
Hebu keti chini hapa. Huku umetoka wapi huku? Na hakuna njia.
Nimeibiwa.
Uliza huku umetoka wapi huku? Hakuna njia huku.
Mimi nimeibiwa bro.
Kuibiwa na kuuliza umetoka wapi huku, hakuna njia. Huku ni maskani yangu huku.
Kusema ukweli mimi nimeruka ukuta sasa.
Umeruka ukuta kwa nini? Hiyo ni trespass.
Wangeniua, ona wameniibia.
Nakuuliza mbona umepita hapo?
Bro, mimi nitakwambia ukweli. Mimi nimetoka kijijini leo leo hivi unaniona hapa. Nikaenda kwa sister yangu. Sasa nikasema aje nitafute kibarua. Ninapita.
Sasa kuibiwa ndo ukaona uruke ukuta wapi huku?
Brother, mimi nitakwambia ukweli. Mimi vile unaniona hapa, nimetoka kijijini leo hii. Nikaenda kwa sister yangu. Ile nikaambia sister, wacha hata mimi nitafute kibarua pengine nitaangukia kitu. Mimi kutembea hivi sehemu fulani hata sijui tena ni wapi. Kakabwa, akanyang'anya viatu, simu, hata sijui ni wapi mimi nitaenda bro.
Sasa
Yaani hivi hivi ndio mwenyewe mnaishi huku.
kuibiwa ndo ukaona acha uruke ukuta uingie huku kwangu. Wajua hiyo ni wizi hiyo. Ngoja kwanza nikuitie polisi ndo ujue hii ni trespass.
Ah, brother. Ah, hapana brother, hiyo si ungwana. Bwana na huruma bro.
Sasa wewe si ndo umeingia kwangu?
Lakini mimi sijakuibia, mimi nimekuwa natoroka wezi.
Hujaiba, lakini hiyo ni trespass. Kuna mali yangu hapa. Je, kama hujakuja kuiba, sababu hapa hii siona hii ni mali yangu hii.
Wewe
Sasa nikusaidie vipi?
Basi wewe nipe hata kazi tu. Yaani kama kunisaidia.
Kazi yoyote?
Kazi yote mimi nitafanya. Wallahi mimi nitafanya kazi yote.
Na hujakuja kuiba.
Ah, mimi tena niibe wapi na wapi?
Na umebeba nini hapo mfukoni? Hebu nione.
Sina chochote brother, nishaibiwa kila kitu.
Sasa wewe utasaidika vipi wewe? Sasa umesema nikupe kazi.
Kazi yote mimi nitafanya brother.
Sasa nitampa kazi gani huyu? Ah, basi beba hizi mizigo ukiweka huku.
Ah, kwa hiyo nimepata kazi.
Eh.
Okay.
Lakini usisherekee sana.
Sawa brother.
Maanake hata sijui kama nitakulipa. Hiyo ni ya kunifanyia kazi sababu umefanya trespass kwangu.
Ah, brother.
Kazi nakupa tu sababu umefanya trespass kwangu. Hiyo ni kama kunibia mimi umeruka ukuta wangu.
Ah, lakini brother mimi najua utaniangalia chochote kitu hata basi nifike nyumbani.
Wewe fanya kazi bana, acha kulalamika.
Haya brother.
Wewe piga kazi, usilalamike. Hata mimi nipange pange vizuri ndio nikija at least naona kuna mtu anafanya kazi hapa. Na ukimaliza kuna kazi nyingine iko mahali nitakupa, lakini hiyo nitakulipa kidogo. Piga kazi. Jana na uvivu.
Mungu nisaidie tu hata mimi. Nipate tu pesa ya kurudi nyumbani.
Wewe piga kazi, acha kulalamika bana. Jana na sasa kulipa wale mshahara, kama nitampa kazi. Piga kazi bwana. Usijali mshahara.
Yangu mimi watu wananikasirisha sana.
Wanaukasirisha? Wanaukasirisha kivipi?
Imagine tumefanya dili na mtu vizuri rafiki yangu.
Ah.
Alafu huyo mtu anaenda kukusaliti. Alafu anataka ati mimi nimlete kwa dili yako. Hii inawezekana kweli?
Ngoja, ngoja nikuulize. Ile deal nikakupa ndo ukampa mtu?
Ah, sio hiyo.
Ha?
Hiyo ni dili ingine. Hii yangu mimi na wewe ni yangu mimi na wewe. Hii hata siwezi kuhusisha mtu mwingine ndo rafiki yangu.
Na mbona hujaniletea mzigo nilikupa deposit? Ama unataka kunitapeli?
Hapana. Kuna vijana nimeandaa, vijana wazuri sana rafiki yangu.
Wako wapi?
Hao vijana wapo na ni vijana wawili wazuri sana. Unaona?
Ah.
Hao wataweza kufanya hii deal na mimi na itaingiliana. Sasa mimi nimekuja tu kukupatia taarifa kuwa biashara yako leo jioni itakuwa tayari.
Sasa wewe ngoja. Nilikwambiaje wewe kuhusu hii biashara?
Nisihusishe mtu mwingine.
Na sasa mbona?
Au mimi nawaamini rafiki yangu. Na mimi nilikuambia wakijaribu tu kunisaliti, wakini double cross tu, mimi naua. Mimi si unanijua, mimi naua. Mimi naua.
Kwa hivyo mzigo waniletea leo.
Mzigo. Wacha ning'ang'ane. Ikifika saa 9.
Unajua pesa iko tayari ama nimpe mtu mwingine?
Usimpatie mtu mwingine rafiki yangu.
Unajua nikipea
Hii kazi niachie mimi tayari. Nishaandaa skuli yangu, lazima hii kazi nikamilishe mimi nikuletee nini mzigo wako.
ndio nakwambia nikipea mtu mwingine unajua deposit yangu nitakujia. Tena sitakuja peke yangu, nitakuja na wale vijana wangu na si unawajua?
Nawajua rafiki yangu.
Eh.
Mimi siwezi taka upatie mtu mwingine.
Ukinichelewesha mimi biashara nachukua nampa mtu mwingine.
Na sasa utapatiaje mtu mwingine na deposit yako mimi ndio niko nayo?
Sasa kama uleti mzigo,
Ulinipatia deposit. Ndaleta jioni. Hata sikuwe na wasiwasi rafiki yangu. Sawa?
unajua ikipita jioni nakutafuta.
Haiwezi pita leo jioni.
Ikipita tu nakutafuta.
Sawa, haina neno. Sawa?
Sawa.
We, mimi nimekuja tu kukufahamisha kuwa saa 10 nitakuletea mzigo wako.
Sawa.
Sawa, na umalizie pesa yangu tafadhali.
Pesa si shida, we leta mzigo ufikishe nikupe pesa yako.
Sawa, wacha mimi niende.
Eh.
We piga piga kazi.
Sawa.
Yes, ndio mimi nilipita hii. Mimi najua ni huku au huku. Nitaenda. Au oya brother. Oya bro.
Poa.
Oya ndugu yangu, habari.
Salama salama ndugu yangu.
Mimi nimekuwa natembea, unajua mimi ni mgeni huku. Nimekuja kumtembelea sister yangu hapa. Ile ananikataza nisitoke, mimi nikamwambia mimi mtoto wa kiume nafaa kutoka. Ile napiga kona ya kwanza ya pili, nishaibiwa kila kitu, ona nipo mguu chini, simu. Yaani niseme nimekutana na brother mmoja tu huko akanisaidia.
Sasa kakangu, ngoja nikuulize swali. Wewe sasa yani wewe yani imekuwa mimi mnakosa kukuelewa kakangu. Wewe unawezaje kupotea ndugu yangu na nakuona umekaa hapa?
Yaani ndio nimekosa otherwise nashindwa niende wapi, nipite wapi, kabidi nikae hapa.
Eh? Sasa ndugu yangu, mimi nitakuaminije wewe? Nitakuaminije?
Brother niamini, nisaidie bro bana, nisaidie tu. Sina mahali pa kulala. Giza ndio inaingia. Si mimi ndaibiwa sasa mpaka nguo sasa nitabaki uchi.
Mimi siwezi kukuamini kwa sababu najua vijana wengi wa mtaa ni waizi sana. Mimi siwezi kukuamini wewe.
Bro nisaidie tu sasa mimi nitaenda wapi ona?
Ndugu yangu sasa ni
Wewe ndo mimi nimekuona bro. Shida zangu haziishi au vipi?
sasa ndugu yangu usifikie hapo. Tulia ndugu yangu. Usilie, usilie, usilie ndugu yangu. Usilie ndugu yangu, usilie. Sasa ndugu yangu, samahani kidogo. Sijui kama unaitwa nani?
Mimi naitwa Raitu.
Raitu.
Yeah.
Sasa pengine tunaweza kwenda kwangu then Kesho utatafuta kwa kwenda pengine.
Kweli mimi nitashukuru bro, mimi nitashukuru sababu mimi unaona mimi sijakuwa na mahali pa kwenda, wewe ukakuja ukanisaidia.
Usijali ndugu yangu, usijali, usijali. Usijali, yote ni sawa. Wajua sisi ni binadamu. Binadamu tuliumbwa kusaidiana.
Wewe una roho mzuri.
Sasa tunaweza kwenda sasa.
Simama basi. Simama nawe bana, we ni mume. Simama vizuri. Hivi. Simamisha miguu wewe. Mwone yako. Na
Anita, wewe mimi nakwambia wewe unapenda kukasirika.
Ambia unaenda wapi?
Mpaka sijui tu unakasirikanga vitu gani. Eh? Kila saa tu wewe unakasirika, unakasirika, unakasirika. Haya, sasa hivi nimepata simu ya dharura. Unaona? Eh? Sasa hivi bosi wangu amenipigia simu ameniambia ile kazi nilikuwa nafanya, niende nichukue mshahara yangu. Alafu sasa hivi toto, kaka, kaka. Ye, leo lazima utakunywa maziwa, Pampers kwa wingi.
Ambia yako.
Maziwa kwa wingi. Asi. Ye. Tata.
Tunakudanganya.
Sasa Anita, mimi naondoka. Na hata wewe mimi jana mimi nimezunguka. Wewe umeniambia ndugu yangu amekuja. Mimi nimezunguka huku chini kote. Mimi sijampata. Alafu unaniambia ndugu yangu, yaani ulikuwa unataka tu nitoke hapa, niende nitafute kibarua. Mimi nilikuwa nakujua tu. Eh? Kama ndugu yangu amekuja, kitu gani ameleta? Mahindi iko wapi?
We, mi niko serious.
Sukari iko wapi?
Wajua ni siku 3.
Mihogo ziko wapi? Eh?
Ni siku 3 hajaonekana.
Siku tatu. Sasa wewe Anita, kwani wewe uko serious kweli kaka amekuja?
Alikuja, ninakwambia ni siku 3 saa hii. Hajarudi toka ameniambia yuenda kutafuta kazi, watembea tembea.
Na sasa Anita, siku tatu.
Nyamaza nawe.
Kwani alafu wewe umekaa tu hapo umetulia. Siku tatu. Bosi wangu amenipigia simu niende nichukue pesa. Eh? Sasa unaona? Na mimi nakwambia kila siku wewe unanipuuzia Anita. Sasa si mimi nimekwambia Anita, bosi wangu amenipigia simu niende nichukue pesa mimi. Alafu sasa wewe kila siku unasema wewe nikikwambia nenda kazini unasema wewe unaenda kwa marafiki zako, unaenda kwa marafiki zako kwa machokorao. Haya ona sasa. Eh? Sasa hii sikia raha sasa.
Sasa wewe, pesa na kaka yetu nini muhimu?
Niko na raha aje. Eh? Ati?
Kaka alipokuja jana mpaka leo hajarudi. Alitoka jana mpaka leo hajarudi.
Sasa Anita, wewe unajua unapendanga kunichezea akili yangu. Yaani wewe unaona mimi ni mjinga sana. Kaka mgani alikuja jana? Mimi nimezunguka. Nimeenda paka huko chini kwa kina nani? Angelina.
Hebu.
Sasa unanipiga. Hata nisikueleze.
Usinieleze. Tunafaa tumtafute kaka.
Wewe acha mimi niende huku chini kwanza, niende nichukue pesa, alafu ndo tuone njia ya kumzukulika kuangalia huyo kaka. Na kaka amekuja, wewe umenyamaza. Eh, unaniambia uliniambia mimi nikaenda kutafuta kaka, mimi nikamkosa.
Si mimi jana nilikwambia wewe.
Mimi nikajua tu wewe ile mchezo wako unachezanga na akili yangu umeianza tena. Sasa wewe cha kufanya, wewe wacha mimi niende kwanza nichukue hizi pesa. Pesa kitu ya muhimu. Pesa kitu ya toto. Leo utakunywa maziwa, pamba sitavaa.
Hebu achana na yeye. Tafuta wako hebu.
Eh? Eh, Anita, hata nisicheze na ango yangu. Haya. Sawa, wacha mimi niende.
We, lazima tumtafute kaka kwa sababu sasa angalia, amekuja ni mgeni. Hajawahi kaa Mombasa. Na akatoka na kaenda mpaka saa hii tumelala tu.
Lakini Anita uko sure kaka amekuja ama ni kunichezea? Kaka amekuja.
Tutaenda kumtafuta mwenyewe. Nipishe. Ah?
Anita! Anita, si kuwa serious Anita.
Wewe nilikwambia hata afadhali mama angepanda mahindi tukakula.
Ah, sasa nikikuja na pesa hata utaongea hivyo. Utanipokea kama mtu mwenye. Nione.
Ah, njoo njoo. Njoo kwanza, njoo hapa.
Ah, kaka, nisamehe tu.
Ah, usiogope. Yaani wewe sasa hivi ngoja nikwambie kitu, sawa?
Ndio.
Wewe hata ukiniona popote kuwa huru.
Eh?
Sawa? Eh? Wewe ukiniona popote kuwa huru.
Eh.
Lakini nachotaka nikwambie kitu hichi kimoja.
Moja.
Mtoto atakuuliza sijui kuhusu pesa. Wewe jisema hujui.
Ah, kaka, si mimi nilichukua. Ni kaka boy ndiye alikupatia. Si wewe ndiye ulichukua pesa ndugu yangu.
Usikilie sasa, na ndio maana nakwambiaje?
Eh.
Mtu yote atakapokuuliza kuhusu pesa, wewe sema hujui.
Ndio.
Sawa?
Sijui, niseme sijui.
Eh, wewe sema hujui kuhusu hiyo pesa kabisa. Ah, na wewe utambui.
Sawa sawa.
Mimi ninachotaka ni
Eh.
Nataka nidili na yule Gaga Boy, yule Gaga Boy. Sawa?
Gaga Boy?
Eh.
Dini na Gaga Boy. Unajua Gaga Boy amekuwa Gaga Boy hata alichapa wale watoto tena akasema hata akiwapata hata waua hata wafungia kamba au weke kwa shimo. Na tena mimi nikamwambia Gaga Boy usiseme hivyo Gaga Boy. Hii kitu inaweza kuwa kesi. Gaga Boy akasema ati wewe hujui ile 20,000 ilikuwa nyingi venye alichukua 20,000. Mimi nikamwambia achana tu na yeye, 20,000 ni kidogo. Lakini Gaga Boy inafaa kwanza mimi hata mimi nataka nipange nifanye vile Gaga Boy tumshike, tumpige.
Sasa wewe Wewe ngoja kwanza sawa. Si mradi tushaongea sasa. Wewe
Hii simu si yangu.
Sichukui. Wewe sichukui bana. Wewe ndio nimekwambia kuwa huru. Umesikia? Wewe kuwa huru.
Oh, nikuwe huru.
Wewe kuwa huru. Yaani jiachie.
Asante.
Jiachie.
Sasa mimi nikikuona hata nisiogope.
Na uso wewe ukimwona Gaga Boy popote pale, wewe niambie.
Sawa, mimi nitakwambia rafiki yangu. Na tena mimi nataka kufanya juu na chini. Huyu Gaga Boy umshike umpige. Tena alisema ati akikupata ati atakunyonga nyonga, ati yeye sijui ati ako na brother yake anafanya kwa jeshi, mwingine anafanya kule kwa dio.
Wewe hata usijali. Wewe ukimwona tu wewe niambie.
Kwa hivyo mimi nikuwe huru.
Wewe kuwa huru.
Sawa.